Willy Paul ameweka wazi kuwa hana chuki na Watanzania wala wasanii wa Bongo Flava. Amedai kuwa anathamini mahusiano kati ya Kenya na Tanzania, lakini hatokubali dharau kutoka kwa msanii yeyote. Kwenye ujumbe wake, Willy Paul ameeleza kuwa msanii mmoja wa Tanzania alifanya dharau alipokuwa Kenya, jambo ambalo hakulivumilia kabisa. Hata hivyo, amesema kuwa hakuwahi kuwa na chuki na Watanzania, akisisitiza kuwa wote ni ndugu na wanahitaji kushirikiana. Mbali na hilo, Willy Paul ametangaza kuwa anatarajia kuachia wimbo wake mpya wiki hii akishirikiana na Phina. Mashabiki wa Phina wengi wameonyeshwa kutoridhishwa na ushirikiano huo, akisema Willy Paul kutokuwa na heshima na wasanii wa Tanzania. Sasa nimekwenda kwenye ukurasa wa Phina, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania, na nikaona kuna baadhi ya picha ambao wameiposti akiwa na Willy Paul, na picha hiyo ikawa imebeba ujumbe ambao unasema, akasema ameposti picha akiandika kwamba are you ready? Akamtagi Willy Paul Msafi. Kuna kale kamsemo samea 7 mara 70 wabongo kamewapitia wapi au vibana. Sasa kwenye comment huku watu wengi wamereact ni negative. Watu ni wengi sana ambao wameipokea kwa ubaya zaidi hizi picha na hawapendi kile ambacho Sarafina na Willy Paul kama watakipokea kwa uzuri zaidi. Huyu hapa mwingine anaandika ambao tutamunfollow Phina akitoa wimbo na huyu jamaa au vibana. So Ben Pol amesifia, Otile Brown amesifia, hatumtaki na huo wimbo hatutaki, watu hawamtaki Willy Paul. Jamaa mwingine ameandika Willy Paul haters, yani hawamtaki kabisa. Mwingine ameandika unfollow button, yani wamunfollow Otile Brown. So comment ni nyingi sana ambazo watu wamejaribu kuzionyesha. Huyu hatumtaki, fanya na Wakenya wote lakini sio huyu au bibana. Sasa watu ni wengi sana ambao wamejaribu kufanya hicho. Ngoja ni ripoti hii, post yako ina support violence au vibana. Comment ya mwisho kutoka kwa mdada mmoja ameandika huu si ndio alitusi Mondi akafanya akachukiwa na for no good reason. Tuna kiki za kijinga, unfollow kabisa huyu mtu. So kuna baadhi ya vitu kama hivyo ambavyo vimetokea kwa Phina, watu au mashabiki hawajaridhishwa na collab ambayo iko machoni kwao muda si mrefu kati ya Sarafina, lakini pia kati ya Sarafina pamoja na Willy Paul Msafi kutokea Kenya. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya Willy Paul na Watanzania? By the way, yeye ameweka wazi ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinasababisha tuchukie Watanzania, lakini Watanzania still tuna ile hate kwamba jamaa huwa ni mtu ambaye anatuzungumzia vibaya sana kwenye social media au bibana. Drop your comment in A Digital. Mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.